Mange Kimambi ameingilia sakata la Nandy pamoja na Billnass, wanandoa hawa ambao kwa mwaka huu wamefikisha miaka 2 ya ndoa wakiwa na mtoto wao mmoja ambaye ni Naya. Bana, mambo ni mengi alafu muda ni mchache. Of course najua umemisi sana kumsikia Mange wa Kimambi. Siku hizi amekuwa ni mpole mpole kweli, hajishughulishi sana na umbea umbea, sijui zile story zake za hapa na pale kwamba kwa fulani amechafua hali ya hewa, lakini ndo hivi tukipata nafasi ya kukutana na habari zake basi Marjo Media haina budi kukusogezea. This time naona amewanyamazisha Zuchu na Diamond Platnumz na sasa hivi amekuja kuhamia kwa Nandy pamoja na Billnass, na hii ni kutokana na video clip ambayo usiku wa jana Nandy kupitia kwenye page yake ya Instagram aliweza kuishare, na ni post ambayo imezua taharuki kubwa sana, huku wengine wakimsema sana Nandy kwa kitendo ambacho amemfanyia Billnass ikiwa kama ni mume wake. Unafahamu tangu kipindi Nandy anaanza mahusiano na Billnass, wengi sana walikuwa wanasema kwamba Billnass hapo kwa Nandy ni kwamba atakuwa analelewa, kwa sababu wengi waliamini kwamba Nandy ndo ana uwezo wa kifedha kuliko hata Billnass. Na hata ndoa ilivyofungwa tukamwambia hivyo, ni mwanaume gani ambaye unaenda kuolewa na mwanamke mwenye pesa alafu wewe kweli hata mziki wako kweli unafanya mziki lakini sidhani kama una mafanikio sana kama Nandy. Mambo mengi sana yalikuwa yanazungumzwa na hata kumuona Billnass ni mtu ambaye analelewa, lakini bado Billnass akaendelea ku prove wrong, yani kuonyesha kwamba yeye ni mwanaume wa familia, lakini vile vile ana biashara zake, akafungua lile duka la vifaa vya simu, lakini amekuwa na safari za huko na huko kwenda Dubai, sijui kukusanya na nilio. Watu wengine wakasema kwamba hilo duka wewe umefunguliwa na Nandy ili tu kukutoa ile aibu. Mambo ni mengi sana, lakini ndio hivyo, ukiamua lako basi inabidi utulie katika lile lako ambalo umeliamua kuliko kufungua masikio na kusikia hayo makelele ya huko nje. Wenyewe wanakuambia kelele za mbweha zisikupunguzie mwendo. Kwa hiyo ndicho ambacho Billnass amekifanya. Sasa kwa tukio ambalo liliweza kutokea usiku wa jana kwenye video clip ambayo Nandy aliiposti, moja kwa moja watu wakamuona kama Nandy ni mtu ambaye anamdharau Billnass, ama ni mtu ambaye yani kwa namna moja ama nyingine ni mtu ambaye yani kuna ile yani kuna maneno fulani hivi ukikaa na mume wako ukimwambia, hata kama mume unaona kabisa hapa kazingua, kuna ile lugha ambayo unaitumia. Sasa watu wanasema wewe mbona ni kama haumuheshimu mume wako au kwa kuwa hana pesa. Kuna hii video clip ambayo yeye Nandy aliweza kuiposti, yupo yeye pamoja na mume wake Billnass hapa, wakiwa wanakula bata. Sasa kuna video ambayo alitaka kuichukua, kwa bahati mbaya Billnass bana wakati anategesha ile video hapo, kama hii clip inavyoonekana, kwa bahati mbaya akamgusa kidogo, yani wakagusana yeye pamoja na Nandy na kusababisha juisi ya Nandy iliyokuwa kwenye glasi iweze kumwagika. Ni tukio ambalo hata kama wewe lingekutokea ungejisikia vibaya na hasira ingewaka kwamba imekuwa afu ile juisi yote ikakuangukia kwenye nguo yako. Kwa hiyo ndicho kilichotokea hapa. Sasa wakao kama wanajibishana fulani hivi, Nandy anamwambia hivi, wewe mbona unahangaika, sijui ukoje sasa hiyo mbona unahangaika, ndo watu wakaitafsiri kwamba Nandy inakuwaje unamwambia mume wako anahangaika? Kwa nini basi usingepotezea tu? Na Billnass amejaribu kujitetea, anamwambia sasa wewe unaniwekeaje mkono hivyo, unajua. Lakini wengi sana walikuwa wanajua, kuna wengine wameitafsiri kwamba ni kitu ambacho wamekitengeneza tu, wala si kwamba eti imetokea hivyo kweli, yani ni kitu ambacho kweli kabisa ni kama tu walitaka kupata cha kuposti, lakini hakina userious, yani wameposti tu kwa makusudi ama walifanya hivyo kwa makusudi. Unafahamu mastaa na mambo mengi kutengeneza kiki ili wiki hiyo yote ama siku nzima wazungumziwe wao tu, kuongeza mafans nini. Kwa hata hili jambo pia ukijaribu kuangalia reaction yake Nandy kwa mbali unaweza kuona kama ni mtu ambaye kuna muda alifura hasira, sema akajua kwamba mbona hapa hii ni kamera hii, hapa bado tuko hewani, lakini vile vile akaona kwamba huyu ni mume wangu, kwa ngoja nijishushe. Yeye Nandy aliposti tu hii akaandika madhara ya photographer kukosa visa, eti jamani nimekuwa mkono, nimemwekea mkono, mmeona hapo? Anauliza kwa sababu Billnass alijitetea akasema wewe umeniletea mkono huku wakati mimi nilikuwa nategesha video, unaona. Sasa comment zikawa nyingi sana. Kuna huyu alicomment akasema kwamba ninavyojua wa mama haijaisha hiyo, namuonea huruma kaka Bill, yani kwamba ikishatoka hapo basi ili zogo litaendelea tena, yani watajibishana mpaka basi, unaona. Lakini mwingine alicomment akasema nilipokuwa mdogo hapo nishakula bao la kono la nyani swafi. Lakini mwingine alicomment hapa akasema mwanamke hana adabu huyu, anamwambia mwanaume hivi unahangaika nini wewe seriously? Yani kwamba inakuwaje wewe Nandy unamwambia Mume wako kwamba anahangaika, yani inakuwaje mpaka inakuwa hivyo wakati huo ni mume wako, kwa nini unamwambia kwamba anahangaika hangaika? Lakini video ambayo ukijaribu kuitazama utamani kuendelea kuitazama tena, kuitazama tena, kuitazama tena, kwa namna ambavyo reaction ya Nandy imekuwepo mara baada ya juisi yake kumwagika, na aliyesababisha hivyo ni mume wake. Unaona? Kwa hiyo kitu ambacho Nandy tu alisema hivyo, wewe vipi? Wewe sijui vipi unahangaika nini? Haya basi hamna tena cha video. Kwa ni kama ilimbidi tu atabasamu, lakini kuna wengine walitafsiri kama ni makusudi. Sasa kaja dada wa taifa huko, anaye pia amekuja kumuunga mkono huyo ambaye amesema kwamba wewe huna adabu, unamuitaje mwanaume wako? Unamuitaje mwanaume wako hivi, yani kwamba yani anahangaika, unamwambiaje mwanaume wako anahangaika? Sasa Nandy naye akaamua kuja hapa Mange wa Kimambi, akaja akaipost ile video then akaandika, ngoja nijiongelee mimi mwenyewe maana ningereact tofauti kutokana na hali ya kimaisha. Huyo jamaa aliyenifanya nikajimwagia drinki. Angekuwa mwanaume tajiri au niseme mwanaume anayeniweka mjini, ningesmile tu, ningesema sorry baby, sikuona kama ulikuwa una move, next time we'll be careful ili nisijimwagie. Haya, lakini pia namba 2 akaandika, angekuwa mwanaume ambaye najinunulia vitu then najifanya kanunua yeye. Kama kuna kamera mbele yetu ningejikaza na kumpiga jicho kama hilo na kumwambia atulie. Ungekuwa hakuna kamera mbele yetu angekula bonge la sonyo wa Kinigeria na tusi juu pumbavu. Una hela na drink yangu unamwaga, unajua nimenunua kiasi gani hii drink. Kwa ni kama Mange umemwelewa alichokisema. Yaani kwamba Nandy ni kama tu amemstai. Angekuwa mwanaume tajiri au niseme mwanaume anayeniweka mjini, ninge smile tu, ningesema sorry baby. Kwa hiyo watu wanasema kwamba hata kama Nandy kweli angekuwa mwanaume wake ndo anamuweka mjini nini, anamspoil nini, basi wala asingemwambia hivyo unahangaika nini, unaona, wala asingempiga hilo jicho ambalo amempiga watu wanavyodai. Angesema tu sorry baby, sikuona kama ulikuwa una move, next time we'll be careful. Lakini pia angekuwa mwanaume ambaye najinunulia vitu then najifanya kanunua yeye, kama kuna kamera mbele yetu ningejikaza na kumpiga jicho kama hilo na kumwambia atulie. Jamani, ila kwa kuwa hakuna kamera mbele yetu na yani kungekuwa kuna kamera mbele yetu, yani ingekuwa bonge la sonyo. Yani kwa hiyo anatafsiri kwamba light kama kungekuwa pale hakuna kamera, basi angemsonya kweli kweli Nandy, ama angemfokea sana kwamba nimenunua mimi juisi alafu unanimwagia pumbavu na vitu vingine kama hivyo. Kwa Mange Kimambi anaona kama yani hapo ni Nandy angepaswa kuendeleza huo mtiti au hivyo alivyofanya Nandy, ni kwamba yani kuna namna hivi ni kama amemdharau mume wake kwa sababu hana pesa. Mwingine alicomment, wengi sana walicomment hapo, anasema ila Mange jamani, kwani si ni bahati mbaya tu na sio makusudi? Mange akamjibu akamwambia, kama una hela nitaona bahati mbaya au nitaona ni makosa yangu mwenyewe, kama huna hela hizo ni kusudi tu. Lakini mwingine alicomment akasema wameposti tu makusudi, yani kwamba hakuna uhalisia wa kilichotokea, hiyo ni makusudi tu ameweza kuiposti. Mwingine alicomment akasema Billnass ana hela wala sio mnyonge, ila ni very humble person. Watu wanasema kwamba yani Billnass usimuone kwamba ni nanilia hivyo kwamba yani hana hela, ila ni mtu ambaye tu yani hajionyeshi, ndio maana unahisi kama hana hela, lakini mchakalikaji, unaona. Yani nyinyi hamumjui tu, ila sisi tunaishinda naye tunazurura naye mjini tunamjua. Haya ni hivyo yani. Haya. Wengine wanasema kwamba Billnass ana hela ya kumzidi Nandy, sema sio mtu ambaye anajionyesha. Lakini ndio hivyo, yani hiki kitendo kimetafsiriwa kwamba yani Nandy ni kama amemdharau hivi mume wake kwa kumwambia kwamba hivi wewe unahangaika nini? Angemwambia tu baby it's okay, okay basi tusirudie tena, sasa ona sasa nguo yangu imechafuka na nini. Lakini sasa yeye amwambie mbona unahangaika nini jamani, hivyo hivyo. Kwa hiyo yeye kwake amelichukulia kwamba amelifanya hili kwa sababu tu ni hivyo anamdharau mwanaume wake kwamba hana hela na mambo mengine kama hayo. Wewe umelionaje hili jambo? Achilie comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni